Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humu nchini yani NOC itaunga mkono wanariadha kutoka jamii ya wakimbizi humu nchini ili kuhakikisha wanasajili matokeo mazuri katika mashindano matatu makuu yajayo ya kimataifa yakiwemo mashindano ya riadha ya dunia, michezo ya Olimpiki ya vijana huko Dakar, Senegal na michezo ya Olimpiki ya Los Angeles.
Kinara wa NOC Paul Tergat alithibitisha haya leo alipohudhuria mashindano ya riadha ya majaribio ya timu ya wakimbizi ya taekwondo na judo katika kituo cha mafunzo cha Lorna Kiplagat huko Iten. Timu ya mwisho itatajwa baadaye na jopo la uteuzi kulingana na matokeo ya leo.
Athletes from refugee community. They are our brothers and sisters. And what we really want is to give them opportunity to open up, explore, and give them that leverage like all of us, like the other athletes, so that they can be able to achieve the very best also in their career.
Msimamizi wa mradi wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki anayesimamia kitengo cha wanariadha Gonzalo Barrio alithibitisha kujitolea kwa IOC kudhamini wanariadha wakimbizi kupitia mafunzo maalum kabla ya michuano ya kimataifa.
But not all international federations allow refugee athlete participation at the moment. Our work is to work with them, for them to change their statutes and allow refugee athletes to participate in their competitions as any other athlete.
Bingwa wa awali wa dunia wa mbio za mita 800 Janeth Jepkosgei ambaye anafundisha timu ya riadha ya wakimbizi alisema watachagua timu bora kushiriki mashindano ya dunia ya Tokyo mwaka huu, michezo Olimpiki ya vijana mwaka ujao huko Dakar na michezo Olimpiki ya mwaka 2028 jijini Los Angeles, Marekani.
And I believe by the time we reach the next Olympics, we'll have some people going to the finals in the Olympics from the refugee team.
Miongoni mwa wanariadha wanaotarajiwa kujumuishwa kwenye timu ya wakimbizi ni pamoja na Perina Nakan aliyeshiriki kwenye mashindano ya riadha duniani jijini Budapest mwaka 2023 na vilevile michezo Olimpiki mwaka jana. Timu ya wakimbizi Olimpiki iliweka historia katika michezo Olimpiki ya Paris mwaka jana wakati Cindy Ngamba alipokuwa mwanariadha wa kwanza kabisa kushinda medali ya shaba katika mashindano ya ndondi.
IOC imenisaidia sana, pia wanitafutie magames niende pia nikimbie. Kitambo nakaanga tu